Macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu, nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu, usiniache nipotee.
Yote yatapita,
Chomoza, a hub of hope.
Mimi nimekuwa nikikufuatilia kwenye social media. Nimeona uko karibu sana na mwimbaji wa mziki wa Bongo Flava, na kuna baadhi ya watumishi wa Mungu, wengine wa Mungu kualika waimbaji wa Bongo Flava kuja kusimama kwenye madhabahu ni changamoto. Nimeona uweza kumlita Nandy akafika mahali hapa, nimemwona Barnaba na kufuatilia vizuri kwa sababu ndio kazi yangu. Hebu niambie, na uliprophet kitu kwa Nandy niliona, na Barnaba amekuwa yuko karibu na wewe sana. Yaani kitu gani kinakusukuma kuwa karibu na hawa watu? Kwa sababu watu wengine hawapendezwi na hayo na wameokoka.
Maandiko yanasema tabibu hamuhitaji mwenye afya bali aliye mgonjwa.
Mimi ananivuruga kweli. Naomba urudie hii misemo kwanza.
Tabibu hamuhitaji mwenye afya bali aliye mgonjwa.
Naam.
Kwa maana ya daktari anamhitaji mgonjwa, sio mwenye afya. Lakini hata Yesu akuja kwa ajili ya watakatifu, alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Mimi mtu ambaye anaona ni mtakatifu sijaitwa kwa ajili yake.
Naomba urudie tena hiyo mtu ambaye
Anayejiona kwamba ni mtakatifu, mimi sijaitwa kwa ajili yake. Mimi nimeitwa kwa ajili ya kumsaidia mtu, kumuokoa mtu ambaye yupo katika dimbwi la mateso ya dhambi na magonjwa. Kwa hiyo ukizungumza habari ya Barnaba na Nandy, I've never called them. Sijawaita.
Kabisa.
Sijawapigia simu.
Mtumishi, ngoja kwanza. Sio kwamba ulimpigia Nandy ukamwambia karibu kwenye ibada au Barnaba?
No. Ask them.
Okay.
Waulize.
Okay.
Sijampigia simu Nandy, sijampigia simu Barnaba. Walikuja wao wenyewe kwa kuona huduma, kwa kupenda huduma, aidha kupitia marafiki zao au kuangalia katika television, social media.
Ndio.
Wakaja, na walipokuja nikapewa taarifa kwamba kuna wasanii wa nyimbo za Bongo Flava, msanii fulani amekuja. Walikuja siku tofauti tofauti. Kama Nandy alikuja kwenye mkesha, nakumbuka kwa sijui mkesha wa mwaka mpya, I think like that, sijui ulikuwa wa nini ule, wa vijana ulikuwa. Akawa amefika. Alipofika, wakati napita katikati ya watu simjui.
Don't tell me.
Nilikuwa simjui honest kabisa. Kwa hiyo nikafika kwake nikampa prophecy. Nilipompa prophecy natoka, nafikiri alikuwa ni Harris kitu kama hicho, ambaye alikuwa katika ile nani ile function. Akaniambia unamjua yule? Ulimtolea prophecy baada ya service? Nikamwambia no, simjui. Akasema yule ndiye anaitwa Nandy, ni msanii. Jina lilikuwa kwa mara ya kwanza nalisikia, anasema mbele za Mungu. Akasema ah. Akasema mtafute kwenye social media utamuona, is very popular. Nikasema wow. Basi niliona anaimba, niliona Mungu anampa kama korabo, niliona anafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ngoja hiyo tuiache. Basi Nandy alipotoka pale alinisubiri, nikamuona. Nakumbuka aliingia mpaka mlima wangu wa maombi, sawa, na nikamuombea. Siwezi nikamwambia acha kazi unayoifanya wakati Mungu hajaniambia niache, au wakati Mungu hajaniambia nimwambia iache. Umenielewa vizuri? Na nilimguide nikamuombea. Lakini tuje kwa Barnaba. Of course Nandy mpaka kesho huwa anaweza akatext, baba na shida nisaidie. Umenielewa? Barnaba the same, na yeye akaja. Alipokuja zaidi ya mara moja. Moja mara ya kwanza nikamwekea mikono, nakumbuka tena mara ya pili akaja juzi akatoa ushuhuda kwamba albamu yake inafanya vizuri sana baada ya kumuombea na alipata na maji ubavuni mwa Yesu. Sasa hawa vijana wanapokuwa wanakuja na wana talenti zao zile, Jimmy, huwezi ukakulupua ukamwambia kwamba sasa acha hiyo, njoo huku, okoka, fanya hivi na hivi na hivi. No, kila jambo lina wakati wake chini ya jua.
Nafikiri hata Yesu alikutana na watu wa jinsi hiyo mara nyingi, lakini baadaye walikuja wao wenyewe kufanya maamuzi baada ya kukutana na Mungu mioyoni mwao. Leo ukimlazimisha mtu, nimekwambia utakufa kesho, sijui okoka leo, unajua injili zile, utakufa kesho, wewe unaenda motoni hivi na hivi na hivi, okay, atabadilika kwa sababu ya kukuhofu, kwa sababu umemwambia, lakini kumbe moyoni mwake bado. Ndio mwisho wa siku anaweza akafanya vitu vibaya katika siri, akafanya hivi na hivi vitu vingine vya ajabu ajabu, kwa sababu alikiri kwa kuhofu mbele zako. Lakini ukiacha ile yenyewe inakuja automatically kwa Mungu, huyu mtu anakuja kuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo siwezi kuwaacha wasanii, sawa? Siwezi kuwaacha kwa sababu wanakuja kwa miongozo ya Mungu na wanakuja kupata nguvu ya Mungu kama wengine. Vipi leo ukisikia Nandy amekwenda kwa mganga wa kienyeji na mchawi? Vipi ukisikia leo Barnaba amekwenda kwa mganga wa kienyeji na mchawi kwenda kuaguliwa? Itakuwa ni mbaya zaidi, itakuwa ni kitu kibaya hata katika nchi yetu pia. Yaani kutakuwa na mapandikizi ya kuzimu mengi katika mioyo ya watu. Yaani anafanya kazi hata kama anaimba nyimbo za kidunia, sio za kumtukuza Mungu, lakini inahusiana na mapenzi na maisha ya watu, lakini atakuwa anaambukiza roho nyingine chafu kutoka kuzimu. Kwa sababu hakuna asipitia mapenzi, wao wanaimba mapenzi. Mimi na leo niko na mke wangu hapa, lakini kabla kumuona nilianza kumpenda, sio? Nilianza kumpenda, nikavutiwa na mwili wake, nikavutiwa na hali yake jinsi ilivyo. Na Mungu akaniambia, Yesu huyu ndio anayekufaa. Nikamchukua. Leo hii mimi ananisaidia kwenye kazi. Kuna wakati mimi napata private naye, tunatoka tunakwenda kunani kuenjoy maisha. Ni mapenzi. Sasa ukisikia yule anasema nampenda, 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 ah, shetani huyo. No, kuna watu wanawagusa kwenye nampenda, nampenda. Kuna wengine wana stress kwenye mapenzi.
Ishia hapo hapo. Nirudi kwa mama wakati tunamaliza. Samuel Sasali, najua utatamani kuuliza maswali sana mengi. Nitakupa nafasi hiyo baadaye kidogo. Najua Samuel ataniuliza mengi. Nirudi kwako mama. Mtumishi amezungumza mengi. Jinsi ambavyo ananieleza anaonekana yuko very busy. Unawezaje kukaa kuendo watoto, familia na huduma?
Ninaweza kwa sababu Mungu anatuwezesha. Kitu ambacho mimi mara nyingi huwa ninakijua, kwa sababu mara nyingi tumejijengea sisi Jumamosi, mara nyingi mtumishi anaweza akawepo hapa kuanzia Ijumaa, apumzika hapa Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili. Mimi huwa nakuwepo hapa Jumamosi mpaka Jumapili. Kwa hiyo watoto tunaonana either Jumatatu asubuhi. Ninachokijua, Mungu ndio aliyenipa wale watoto. Hawa watoto wanapokuja katika familia wana sehemu yao, yaani kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa wana sehemu yao na masaa yao vizuri tu, napaswa niwaangalie vizuri. Lakini ninapofika kwenye eneo la kumtumikia Mungu, huwa Mungu naye ana nafasi kwa wale watoto, kwa sababu yeye kanipa na kazi ni ya kwake. Kwa hiyo ili mimi niwe free, basi namwambia Mungu endelea kuangalia kwa muda huu zaidi, na mimi nakuwa hivi. Kwa hiyo ninafanya vizuri tu kwa wakati, kila kitu kina nafasi yake.
Kwa wakati wako.
Kwa hiyo ninavipanga vizuri na hakuna kilichopelea.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika